Kaunti ya Tana River imeadhimisha siku ya usafi wa hedhi mnamo tarehe 28 mwezi Mei, wito ukitolewa kwa wazazi kuchukua majukumu kuhakikisha wanao wa kike wanapata vifaa vya hedhi. Kulingana na Daktari Hawa Abdul Gafur ambaye ni mratibu wa masuala ya jinsia, umaskini wa kupata sodo umechangia watoto wa kike kupata mimba za utotoni, suala ambalo linapangiwa mikakati kulimaliza.
Teen pregnancies, especially eneo hili la Milalulu, tumeweza kukuwa na takwimu ya juu sana kuhusu teen pregnancy ama mimba za utotoni. Na ukiangalia ama ukidig deeper kutafuta nini chanzo cha mimba hizi, utakuta ni visodo, na that is the least that we expect kuwa mtoto atakuwa violated apate mimba kwa sababu amekosa kisodo. Tunataka vitu hivi vya kutumia za hedhi kama hizo visodo ziwe zinapatikana kwa urahisi. Kaunti yetu iweze kudonate kwa schools, ziwe adequate, iwe mtoto wa kike hana sababu ya kukaa nyumbani kuwa hana kisodo. And the other aspect is that we are looking at a friendly environment whereby our girls can access analgesics ama painkillers wanapokuwa na tumbo la hedhi. Wawe kuna facilities ama zahanati za karibu ambazo zinaweza kuwasimamia wanapokuwa na maumivu haya makali ya tumbo kuhusiana na hedhi.
Pamoja na hayo, kaimu katibu wa kaunti Mwanajuma Heribae ameongeza kwamba serikali ya kaunti inalenga kuboresha miundo misingi katika shule ili kuwapa mazingira faafu wasichana wanapofika kwenye siku za hedhi. Aidha, wazazi wa kiume wamehimizwa kutojitenga na majukumu ya usafi wa hedhi.
Serikali ya kaunti ya Tana River inajitahidi kuhakikisha kuwa vyoo vya kutosha na salama vinajengwa mashuleni. Wasichana wote wanapata visodo kupitia mipango wa afya na elimu na kupitia wafadhili wetu. Elimu ya usafi wa hedhi inawafikia watoto wa kike na wa kiume. Ushirikiano na mashirika washirika unaendelezwa kwa nguvu zaidi. Tunasema kwa sauti moja, hedhi sio aibu, ni haki ya kiafya, elimu na utu. Tuchukue hatua pamoja kwa kuhakikisha msichana anasoma bila vikwazo.
Lazima mzazi wa kiume ajue ya kwamba manufaa ama welfare ya mtoto wake wa kike inaanza nyumbani. Jukumu la kulea mtoto aidha wa kike ama wa kiume ni lako wewe kama mzazi, na hilo linajumuisha kwamba umnunulie visodo, uhakikishe ya kwamba siku zake za hedhi zikifika mtoto wako salama, hakosi shule na masuala kama haya.
Hata hivyo, kulingana na mwanaharakati wa haki za usafi wa hedhi Milka Hadida, hatua imepigwa katika kufanya hamasa za usafi wa hedhi kupitia mashirika ya kijamii na wahisani wengine.
Changamoto zimepungua kwa sababu nimeona mashirika mengi sana yameingilia katikati, na watu pia ambao ni individually ama mtu binafsi wameingilia kati kuona kwamba ili janga la ku end period poverty in our county of Tana River, ama watoto wengi ambao walikuwa wametengwa wasichana. Ikifika wakati wa hedhi unapata wasichana wengi sana wanatengwa kwa sababu hawana uwezo wa kupata hiki kisodo. Na mara nyingi sana pia unapata most of the girls wanapitia kwa mikono ambayo si nzuri, unapata wanapata mimba za mapema kwa sababu wengi wao wanatoka katika familia za umaskini, so kupata hichi kisodo inakuwa ni ngumu kwao. Lakini kwa saa hii na kulingana na sherehe ambayo tumeifanya leo ya kuadhimisha siku ya Menstrual Hygiene Day, nimeona wasichana wengi wamesoma na wanaelewa kuhusu mambo na hedhi.
Dennis Maitia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.